Na Mei 13, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tuendelee kuhimizana. Subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho utakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini shukrani kwa wewe ambao umechagua kilicho bora zaidi. Lakini hii ni exclusive interview na leo nipo na mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam kupitia chama cha ACT Wazalendo, Felix Kamugisha. Tuko naye kwenye exclusive interview, amekubali pia kukaa na sisi. Tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka pia kuzungumza naye, yaliyokuwepo na yanaendelea pia kutokea kwa sasa hivi. Mambo vipi?
Safi safi kiongozi.
Unaendeleaje?
Safi kabisa.
Kwa watu ambao hawakufahamu zaidi, unaweza kuwaambia nini mtu akikuuliza wewe ni nani?
Kwa jina kama ulivyonitambulisha, Felix Ferdinand Kamugisha, mwenyekiti wa vijana Ngome, mkoa wa Dar es Salaam.
Na maisha yako yamechagua siasa zaidi.
Ni kweli, kwa sababu ndio maisha. Yaani kwa sisi vijana wa leo huwezi kutenganisha namna tulivyo na siasa. Kwa hiyo kwa mimi kwa upande wangu niliona nina wajibu wa kwenda kutumika, kwenda kutoa majibu, kutafuta majawabu na suluhu kwa vijana wenzangu. Kwa hiyo nina furaha na enjoy katika hiki ninachokifanya.
Okay. Kwako siasa ni nini hasa? Watu wanatafsiri tofauti tofauti. Sasa hivi kuna wengine ambao wanazungumza kwamba siasa ni sehemu ya mchezo mchafu. Natamani kujua kwako wewe, siasa ni nini kwako?
Kwanza wanaotafsiri kwamba siasa ni mchezo mchafu na waelewa, na tunapaswa tuwaelewe, ni kwa sababu wanasiasa waliopo hususan waliokamata madaraka, namna ambavyo wanaenenda katika kutekeleza ahadi zao ndio wanafanya watu watafsiri kwamba siasa ni mchezo mchafu. Lakini siasa ni maisha, siasa ni afya, siasa ni uchumi, siasa ni kila leo yetu na kesho yetu ni siasa. Unaposikia leo hii sukari imepanda shilingi 2600 ni siasa. Watunga sera, wasimamizi wa sera ndio wametufikisha hapo. Kwa hiyo kwangu mimi siasa na maisha huwezi ukatenganisha.
Kwa nini ACT? Nadhani wewe ni kijana na ni kiongozi wa vijana. Kuna vyama vingi sana ambavyo vilivyokuwepo. Natamani kujua kwako, kwa nini ACT zaidi?
Moja, nilisoma katiba za vyama mbalimbali kwa maana ya vyama vya upinzani ya nchi, chama tawala, lakini kwa ACT niliielewa zaidi na niliguswa na itikadi na falsafa yao. Ukitazama ibara ya 4 sehemu ya kwanza sura ya pili ya katiba ya ACT Wazalendo inasema itikadi ya chama ni democratic socialism, ujamaa wa kidemokrasia, na inaeleza nguzo zake kwa maana ya undugu, uadilifu. Lakini haishii hapo. Ukitazama ibara ya 7 ya katiba ya ACT inaelezea kuhusu misingi ya chama. Misingi 10 ya chama hiki ni utu, uzalendo, ujamaa, uwajibikaji na kadhalika. Kwa hiyo baada ya kusoma hayo na kujiridhisha kwangu, nikaona mahali hapa ni sehemu sahihi na ni sehemu salama sana. Na
vyama vingi kwa sasa hivi tumekuwa tukivishuhudia, upo upande wa upinzani. Vyama vingi vya upinzani vimekuwa ni vyama ambavyo vinaingia sana kwenye migogoro. Vingi sana tumeshuhudia migogoro kupitia chama cha wananchi CUF, tumeshuhudia migogoro kupitia chama tawala pia huko huko ikizungumzwa chini kwa chini na ile ambayo imekuwa ikijitokeza. Lakini pia tumeshuhudia migogoro pia, kuna mgogoro tena mwingine sasa hivi ambao unaendelea wa NCCR Mageuzi. Natamani kujua pia kwako, unadhani migogoro hii inatokana na nini hasa?
Moja ni kutokuheshimu katiba. Yaani vyama vyetu vinaongozwa na misingi ya katiba. Kwa hiyo wale ambao ni sehemu ya uongozi wanapokiuka misingi hiyo ya kikatiba inakuwa ni sehemu ya migogoro. Lakini ipo migogoro ambayo inazalishwa makusudi na watawala. Ipo migogoro ambayo inazalishwa makusudi na ambao ni walezi wa hivi vyama, kwamba wanafurahi mnavokwaruzana, wanafurahi.
Unapozungumza watawala unamaanisha nini zaidi?
Mtawala wa nchi yetu, chama kinachotawala ni CCM. Kwa hiyo kwao ni vema sana sisi tukiparanganyika. Wanasema wagawanye uwatawale. Wanapojaribu kuona kwamba tunaimarika ama mmoja wetu anakuwa amesimama vema, kwa hiyo wanatumia hila na njia zozote zile kututawanya. Kwa hiyo kuna migogoro ambayo inasababishwa na watu ambao wako nje ya chama, lakini kuna migogoro ambayo kweli inasababishwa na wanachama na watu ambao wako ndani ya chama, kwa maana ya kukiuka misingi yao ya katiba.
Na wewe kama kijana mnafanyaje nyinyi, au kama mwenyekiti, I mean kama mwenyekiti wa vijana, mnafanyaje ili kuzuia haya yote yasiweze pia kutokea katika nafasi yako, kwa nafasi yako, lakini kwa nafasi nyinyi kama vijana kwa ujumla?
Kwa bahati mbaya sana ndani ya chama chetu ACT Wazalendo haijawahi kutokea migogoro.
Tumeshuhudia migogoro, achana na mgogoro ule wa kusema wa kuitikisa ACT kama ACT, lakini migogoro hii ambayo tunaishuhudia mengine kwamba mnafanya uchaguzi, watu wanadhani kwamba uchaguzi uliofanyika na labda kuna kasoro tofauti tofauti, hatimaye tunakuja kushuhudia ufuso la watu wengine wakihama kuelekea kwenye vyama vingine. Nataka kujua sasa, ili kuzuia haya masala mengine ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika vyama hivi vya siasa ambavyo mara nyingi wengine wanazungumza na naona pia comment mbalimbali kwamba wanadai katiba mpya wao wenyewe, lakini wao wenyewe katiba zao wanakuwa hawazifati. Natamani kujua sasa, nyinyi kama vijana mnafanyaje kuzuia haya masuala mengine ili yasiweze kutokea, ili muweze kwenda vizuri au muweze kufata katiba zenu zinavyotaka zifate pia?
Narudia kusema ndani ya ACT Wazalendo hatujawahi kuwa na migogoro. Yanayotokea nyakati za chaguzi ni utashi na uweledi wa mtu kwa namna mtu anavyotafsiri yale maamuzi ya wajumbe katika kuchagua ama kuteua. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na migogoro ndani ya chama, ila kama ilitokea jambo mtu akahisi kwamba alitakiwa yeye hawe, ila kula hajatosha na kaona hapana, mimi hapa naondoka naenda sehemu fulani, ndio demokrasi. Na sisi chama chetu kinaheshimu sana misingi ya kidemokrasia, na ndio maana nikakwambia itikadi ya chama chetu ni democratic socialism. Kwa hiyo huo hatuwezi tukasema ni mgogoro, hayo ni maamuzi ya mtu binafsi. Mgogoro ni kumfukuza mtu, anasema naondoka, siondoki, ondoka, siondoki, ondoka. Nafikiri tunaweza tukaiweka hivyo. Kwa hiyo sisi si Wazalendo hatujawahi kuwa na migogoro na hatutarajii kuwa na migogoro, kwa maana tuna viongozi ambao wana weledi mkubwa wa kuheshimu misingi ya katiba, lakini hata wanachama wa kawaida tu wa ACT Wazalendo anapewa elimu, anapewa maarifa juu ya dhana ya chama, maana ya chama, ushiriki wake katika chama, majukumu yake katika chama. Hatuisi sisi watu wa kufuata watu nyakati za chaguzi tu. Sisi tuko pamoja muda wote na nyakati zote tunavyoishi ni zaidi ya undugu ACT Wazalendo. Na ndio maana katika misingi yetu tuna undugu na tuna utu. Na
Siku hizi na zamani nakumbuka tulikuwa tukiona, yani wapinzani kwa ujumla wake, tulikuwa tukiwaona wapinzani walikuwa wanatumia nguvu kubwa kuishambulia chama tawala. Na maanisha kwamba kipindi kile ilikuwa CCM ni watu ambao walikuwa wanashambuliwa na wapinzani. Lakini siku hizi mambo yamebadilika, Faris. Siku hizi wapinzani wanashambuliana wao wenyewe kwa wenyewe. Natamani kujua hii inatokana na nini zaidi, kwamba adui yenu sio CCM tena, adui yenu ni kwamba ni nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
kwanza, wapinzani wa nchi hii, adui yetu mkubwa ni CCM.
Sasa imebadilika.
Hapana, hiyo haijabadilika na haitobadilika.
Kwa nini sasa mnashambuliana nyinyi wenyewe kwa wenyewe?
Hatushambuliani, ila kuna sehemu ambapo tunapishana katika mitazamo, japokuwa ajenda mama ya vyama vyote vya nchi ni kumtoa sisi madarakani, hiyo haijabadilika, ila kuna mambo ambayo tunapishana kwenye mitazamo na jinsi ya kuenenda, na hiyo ni demokrasia yenyewe. Sasa ni mbaya sana ukitaka wewe mathalani unasema ni chama kikuu cha upinzani, kwa hiyo kutaka ajenda yako ibebwe na vyama vyote. Hapana, hapana. Na katika hili sisi wana wa ACT Wazalendo tuna ajenda zetu za ndani ya vyama. Kwa mfano mathalan katika kipindi hiki cha kuelekea kudai katiba mpya, sisi ACT Wazalendo tumechagua njia ya kufika katika mchakato huo wa katiba, na tumesema tutumie tume huru Kama daraja ya kutupitisha katika kuenenda kupata katiba mpya. Moja, tukatoa sababu kabisa mbele ya Watanzania. Nafikiri operation hii tulizindua Dar es Salaam tarehe 20 mwezi wa 3, tarehe 7 tulikuwa Mwanza mwezi huu tukiwaeleza umma kwamba kwa nini tunataka tume huru kuelekea katiba mpya. Na tulisema moja, tume huru ni chombo ambacho kitatupitisha katika chaguzi na kitatufanya tupate wawakilishi halali ambao hao wawakilishi watakuwa sehemu ya bunge la katiba. Kwa hiyo kwa wawakilishi hawa tulionao bungeni, kwa maana la bunge hili, tukisema twende leo katika katiba mpya, hawa wanakuwa sehemu ya bunge la katiba, na sisi wapinzani wote tunakubali kwamba hawa si wawakilishi waliotokana na wananchi kwa uchaguzi wa 2020. Lakini pili, tukasema kwamba tume ni chombo pekee ambacho kinaenda kusimamia mchakato wa upatikanaji wa katiba, kwa sababu mchakato wa katiba unahitaji kura, na chombo ambacho kinasimamia upigaji wa kura ni tume ya uchaguzi. Kwa hiyo
Mnaisubiria kwanza, mnaanza hiyo tume huru ya uchaguzi sasa hivi, katiba mpya mtaisubiria baada ya 2025.
hapana, hatujasema 2025, tunasema tunataka katiba mpya.
Lakini mapendekezo yametolewa kwamba nini, katiba mpya itakufuata 2025.
Sisi tumesema katiba mpya tunaitaka sasa, tunataka katiba mpya, ila tumechagua sio kwanza, ni njia tuliochagua.
Ila kwanza
Kuna watu ukiwauliza wanataka katiba mpya, tunaipataje? Wanakomea tu hapo. Sisi tumesema sisi chama chetu ni chama ambacho cha kuibua mambo na kutoa suluhu. Sisi hatuishii kulalama, na ndio maana utaona tuko nje ya bunge, lakini tuna wasemaji wa sekta, shadow cabinet tumeunda kwamba tunaiwajibisha serikali, tunaionyesha njia. Hatuishii kuiwajibisha na kuikosoa, lakini tunaionyesha njia kwamba hii na hii. Mathalan tumesema mafuta yamepanda, wananchi wanalalamika maisha bei ghali. Sisi tumeiambia serikali toeni tozo ya shilingi 500 katika mafuta ya kula, ambayo serikali inachukua tozo ya shilingi 900. Msemaji wetu wa kisekta ametoa msimamo wa chama. Kwa hiyo chama chetu sisi ni chama ambacho kinafanya upembuzi yakinifu katika masuala yanayogusa wananchi, na tuna wasemaji wa kisekta ambao ni sehemu ya kuwasemea wadau wananchi, japokuwa hatupo katika bunge. Kwa hiyo sisi si watu wa kusema tu, hatuishii kusema, maanake tunasema na tunatoa suluhu. Na ndio maana tumesema tunataka katiba mpya, lakini tunaipataje? Moja ya njia tulioichagua kuipata katiba mpya, tukasema tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya. Hii ni daraja itupitishe kuipata katiba mpya, kwa sababu tumesema tupate wawakilishi halali, tume ikasimamia uchaguzi, lakini tumesema katiba ni mchakato wa kura na chombo kinachosimamia kupiga kura ni tume. Je, tunakubali tuende kwenye katiba mpya na tume hii iliyopo ndio ikasimamie? Tume hii ambayo rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ndio amefanya uteuzi wa wahudumu katika hiyo tume, kwa maana ya mwenyekiti, kwa maana ya makamu na baadhi ya kamishna ambao wote kiuhalisia ni makada wa CCM. Tunakubali hii tume ndio ikasimamie mchakato wa katiba? Tukasema hapana. Lakini sheria za chaguzi zinataka tume ifanye mabadiliko ya daftari la wapiga kura kila baada ya miaka 2 kwa muda wa miaka 5. Je, tume hii twende nayo ikafanya mabadiliko? Tukasema hapana. Kwa hiyo sisi tukaanza katika kuelekea kupata katiba mpya, tuanze na tume huru ya uchaguzi iwe kama daraja ya ni kuchagua tu, yani ni kusema yai na kuku kipi kinaanza? Sawa, lakini sisi tumeona yai ni bora kwa sababu kuku anaweza kaleta yai ambayo ni visa, lakini yai inaweza kuleta kuku visa. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua njia gani mpite, na sisi tunatoa majawabu pale ambapo yanashindikana. Ndio chama chetu kimejidadafua namna hiyo, na ndio namna ambavyo tunavyoenenda. Kwa hiyo tunataka katiba mpya leo ieleweke, tunataka katiba mpya sasa. Tunaenenda vipi kuipata katiba mpya? Tusije tukakwama kama 2014 tuliingia bungeni, lakini unaona yaliyotokea, ndio ukawa mwanzo wa uanzilishi wa katiba ya wananchi ukawa. Kwa nini tulikwama nyakati kile, kipindi kile? Kwa sababu moja, uwakilishi wetu ulikuwa ni hafifu, na mule bungeni maamuzi yanafanywa kwa kura. Hatukuwa na tume ya chaguzi kipindi chote hiko katika nchi yetu ambacho inaheshimu na kuthamini thamani ya kura. Sasa tukipata tume ambayo ipo katika misingi namna hiyo, na tumetoa mapendekezo pia kwamba hiyo tume iundwe kamati ya ambayo itaenda kusimamia huo mchakato wa tume kuwapata wale wajumbe wa kudumu kwenye tume. Katika hiyo kamati tuwe na jaji mkuu kutoka Tanzania bara, lakini tuwe na jaji kutoka jaji mkuu kutoka Zanzibar, lakini tuwe na mjumbe mwakilishi kutoka TLC, chama cha wanasheria Tanzania, na tuwe na mmoja kutoka ZLS, lakini tuwe na mwakilishi kutoka bungeni. Hawa wakasimamie mchakato wa kuwapata wajumbe ambao wanaingia kwenye tume. Maana yake ni nini? Tunahitaji uwe mchakato wa wazi, Watanzania wote wanajisi ana sifa na vigezo, anaomba ile nafasi, ataitwa, ataambiwa bwana njoo, unataka kuwa mjumbe wa tume, tueleze uadilifu wako, tueleze la la la. Utajingatangata pale, utaambiwa mjomba kaa pembeni, utoshelezi. Huyu yuko vizuri, utaambiwa basi huyu aende. Yani sio jambo la mmoja kuamua kama ilivyo sasa. Rais ndio mwenye mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba. Ukitazama sehemu ya pili sura ya 3 ibara ya 70 inampa katiba yetu hii ya jamhuri mamlaka hayo anayo rais, ambaye pia ana kofia naye ya chama ndani ya chama chake, ni mwenyekiti. Sasa fair hapo hatuwezi kupata, lakini Watanzania miaka nenda rudi tumeumizwa na maamuzi ya tume, tumeumizwa na maamuzi ya tume ya chaguzi, haki ya mwananchi. Ndio maana leo hii katika zoezi la upigaji kura namba zinapungua, yani mtu anaona haoni ile umuhimu, na hiyo inawapa power, inawapa nguvu hawa watawala kufanya mambo ya kishenzi, mambo ya ovyo, kwa sababu hakuna mahali ambapo watawajibika. Sisi wananchi, mahali pekee ambapo tunaenda kuwajibisha mtawala ni katika sanduku la kupiga kura. Sanduku la kupiga kura. Tumekubaliana tutatufanyia haya ndani ya miaka 5, umeshindwa tutakwambia mjomba kaa pembeni. Tumekubaliana tufanyie haya miaka 5, umeshindwa tutakwambia babu kaa pembeni. Lakini sasa kuna mtu mmoja hapa kati analinda hayo, anayafanya tuonekane, yani athamini hiyo nguvu ya mwananchi. Kwa hiyo unakuta Watanzania wengi ule mwamko sasa hata wa mambo ya chaguzi kwao unashuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu miaka nenda rudi wanaomchagua si anayekuwa, bali ambao wanachaguliwa na wachache ndio anayekuwa. Kwa hiyo tunahitaji tume ili thamani ya kura ikaheshimiwe. Na tungekuwa na tume namna hiyo, watendaji wetu wangekuwa ni watu ambao wanajali na wanaguswa na wanatekeleza yale ambayo wameahidi. Tumeona juzi kati hapa ripoti ya CAG ameonyesha namna gani ambazo pesa za nchi hii zinapigwa. Tazama katika TLS, TTCL, shirika letu la mawasiliano, ametuonyesha mabilioni ambayo imepigwa. Ukitazama jeshi letu la polisi ambao tunaamini ni watu salama, watu safi kabisa, ambao wanakamata wahalifu, lakini wameingia katika grupu hilo. Tumeona matumizi mabaya ya pesa, lakini shirika letu la bima, lakini tazama nani ya jeshi la uhamiaji, fedha ambazo zimepigwa. Hawa watu mpaka muda huu wapo na wapo comfortable, wanajua mtasema hakuna itakaofanywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu maamuzi ya wananchi hayaheshimiwi. Aliyowateua ni mmoja tu. Lakini tukipata tume ya uhuru ya uchaguzi ambao tukapata wawakilishi halali wa wananchi, ambayo ikatupelekea kupata katiba ambayo itampunguzia rais madaraka ya kifalme, itampunguzia rais madaraka ya kuwa yeye ndio alfa na omega ndani ya nchi. Maana yake nguvu ya mwananchi na thamani ya mwananchi katika taifa lake itaonekana. Ndio maana sisi tumesema tunahitaji tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya. Tunataka katiba leo, lakini tunaipataje? Tunaenda vipi? Tukasema njia, daraja ni tume huru. Sasa wengine waulize sasa, tunataka katiba mpya, tunaipataje?
Labda tuende pale pale kwenye swali langu ambako nilikuwa nimeuliza mara ya kwanza. Nataka nijue itimizi mnavyoshambuliana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Umeniambia kwamba ni swala la kupishana tu kwenye swala la kimawazo, kifikra, nyinyi kama wapinzani. Sasa kama mnapishana kifikra, it means yani ndo kufikia sasa mnafikia mpaka kuitana sasa kwamba mtu mkishapishana nyinyi wenyewe wapinzani, mkisha tofautiana ile kimawazo na hizo kifikra ambazo mnazizungumzia, ndio hii inakuja sasa mtu kudhania kwamba huyu ambaye nimetofautiana naye kifikra kwamba ni CCM.
Kila mtu ana namna yake ya kufikiri, na sisi tunaheshimu mawazo ya watu, tunaheshimu fikra za watu. Ndani ya chama chetu cha ACT Wazalendo, hata yule mtu ambaye tunaona ana tatizo, sisi tunamsikiliza. Kwa hiyo kuitana huyu ni CCM, huyu ni hivi, huyu anatumika na CCM, tunasikia, lakini ni namna hiyo tu, na ndio upeo hapo wa watu umefikia. Ila sisi tunachokifanya mathalani katika hoja yetu ya tume huru kuelekea katiba mpya, tunajaribu kuwaelewesha wananchi na tunajaribu pia kuwaelewesha wenzetu waelewe, na kuna baadhi wanaelewa, tukiwa nao wanaelewa, wanasema ni sahihi, ni sahihi yani, lakini akija kwenye media anaumauma maneno, lakini kiuhalisia hakuna mpinzani ambaye hajui umuhimu wa tume huru, kwa sababu tumeumizwa sana na maamuzi ya wananchi yamechezewa sana, na kwa hiyo tukipuuza kuhusu tume huru na tukakubali twende na tume hii tulionayo katika mchakato wa chaguzi, twende katika mchakato wa upatikanaji wa katiba, tutarudishiwa katiba ile ya Bwana Chenge, ambao sisi si wazalendo. Katiba tunayoihitaji ni katiba ambayo imekusanya maoni ya wananchi, alimaarufu kama rasimu ya Jaji Warioba. Pale ndo sisi tunataka tuanzie. Na
Ferris, we ni kijana na najua pia una malengo makubwa kwenye siasa ambazo unazifanya pia sasa hivi. Kila mtu chochote ambacho anakifanya na malengo nacho, mwisho wa siku afanye hiki, afikie wapi ambako nataka pia kufikia. Nataka nijue maoni yako tu kidogo kwenye hili. Tumeshuhudia hapa baada ya uchaguzi wa 2020 vyama vya upinzani takriban vyote vilisusia ule uchaguzi na viliukataa kabisa. Tena wengi waliona kwamba uchaguzi umenajisiwa moja kwa moja, wakiwemo ACT Wazalendo, unaona, wakiwemo CUF, wakiwemo pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na NCCR na vinginevyo pia. Lakini baada ya pale vimetoka vya viti maalum vilitoka vya Chama cha Demokrasia na Maendeleo takriban wabunge 19, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakagomea huo nani hivyo viti. Lakini mwisho wa siku baadaye tukaja kuona wabunge wanaapishwa bungeni, unaona. Lakini baadaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliendelea kung'ang'ania msimamo wake kwamba hawatambui hao wabunge, na wakapeleka barua kwa madai yao kwamba kuwakataa hao wabunge, na wakaja wakatangaza kwamba wamewafukuza. Lakini mwisho wa siku wabunge ambao walifukuzwa wamekata rufaa, na siku ya juzi unaona wamefukuzwa rasmi ndani ya chama hiko. Nataka kujua kwako wewe, baada ya kusikia kile ambacho kimetokea, nini kilikuja kwenye nafsi yako ukiwa kama kijana ambaye una malengo, mnafanya siasa na wale ambao pia waliofukuzwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni vijana ambao tayari wanaonekana na malengo mapana pia zaidi. Nataka nisikie kauli yako baada ya kusikia kwamba wamefukuzwa au kile ambacho kimeweza pia kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia baraza kuu lao.
nilikuwa sipendi sana kulizungumza hilo, lakini wanajua wao taratibu zao za ndani ya vyama namna zinavyoenenda mpaka kufika hapo walipofika. Mimi kwa ujumla niseme picha tunaoipata sisi kwamba kuna mahali kuna tatizo, kuna mahali kuna tatizo, na hii ni kwa sababu kufukuzwa sio hawa ndani ya chama hiko. Alifukuzwa ambaye sasa ni kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe, na hao wanafukuzwa tena, yani haiwezekani kuwa mmoja mbili. Maanake ni nini? Maanake kuna tatizo mahali. Kwa hiyo huenda hawa si tatizo, ila lipo tatizo ndani ya chama.
Haukutamani labda huenda kungekuwa na ile suluhu ambayo ingepita alafu maisha yakaendelea?
Na sisi tulitamani sana iwe hivyo, kwa sababu leo hii usipoona mchango wa Halima Mdee utakuwa ni mtu wa ajabu sana.
Mchango wa Mdee, mchango wa kina Esther, yani ni madada ambao sisi tunafuatilia nyakati zote zile walivyokuwa bungeni, tunaona na namna ambavyo walikuwa wanaibua mambo ya kitaifa. Si wabunge ambao walijipambanua kwa jimbo tu, ni wabunge ambao walikuwa wamejipambanua kitaifa. Kwa hiyo unapoona chama kinafanya maamuzi kama hayo juu yao, sawa, ni lazima uheshimu kwa sababu ni demokrasi, lakini ukirejea, kwa sababu hawa ni wapili katika kufukuzwa hivyo ndani ya chama, unaona kwamba kuna tatizo, huenda si hawa wanaofukuzwa. Kwa hiyo kuna tatizo. Nafikiri wao wenyewe wana majibu zaidi katika haya. Na
Niambie nyinyi wenyewe wapinzani, kama nilivyozungumza swala lile kubwa la kuweza pia kushambuliana. Juzi Freeman Mbowe alizungumza, na katika mazungumzo yake ambayo alizungumza, mwenyekiti wenu alikuwepo pia pale, alizungumza kuhusiana na swala la kuheshimiana kama wapinzani, kama wanasiasa pia. Ameshuhudia na kuona yeye mwenyewe kwamba baadhi ya viongozi wake, wafuasi wake wakitukana huko kwenye mitandao, na alikuwa anawasihi sisi, yani vyama vyote kwa ujumla, kuacha haya maswala ya kuweza kutukanana kwenye mitandao, maswala ya kuheshimiana, lakini kuheshimu pia hisia ya mtu, kwa sababu mnapotofautiana ndio sehemu ya kidemokrasia pia. Nataka nijue kwako wewe baada ya kauli hii, kwa sababu ni kauli ambayo alitoa mbele ya kiongozi wenu Juma Duni Haji, mwenyekiti wa chama, lakini alikuwa akizungumza pia na kuwataka na wao pia waweze kufikisha kwenye vyama vyao. Wewe kama kijana unazungumzaje?
sisi kwanza ndani ya chama chetu ni mwiko, yani tunahimizwa sana kutokuwa sehemu ya majibizano ya hovyo. Tunahimizwa sana sana na viongozi wetu kwamba tujitahidi sana tujibu hoja kwa hoja. Kwa hiyo na misingi hii sisi tunaishi na tunajitahidi sana kuenenda hivyo, kwa sababu tunakalishwa chini. Yaani mimi leo hii unavyonifanyia hii interview hapa, viongozi wangu wanafuatilia, na kama kuna mahali nitakuwa nimekengeruka, kwa maana nimetumia lugha ambayo sio ya staha kwa kubeza mtu ama chama ama taasisi, ndugu yangu, nitapewa onyo kali sana sana. Kwa hiyo mara zote tunahimizwa kuishi katika misingi yetu ambao ni utu, uzalendo, ukweli, uwazi, kuheshimiana, na tunaelezwa maana ya demokrasi na upana wake, kulipokea jambo hata kama linakukera, lakini si busara sana ukipewa tusi na wewe ukajibu kwa tusi. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi si watu wa misemezano namna hiyo. Kwa hiyo sisi ni watu wa hoja kwa hoja, na nimefurahi kwa mwenyekiti wa Chadema Bwana Freeman Mbowe kwa asa vijana wake na wenyewe wajaribu kuenenda vyema. Unajua, unaposema kwa mfano sisi ni serikali tarajiwa, kwa hiyo kuna namna ambayo lazima tuishi kama serikali kweli tarajiwa. Na
Niambie sasa, najua swali langu la mwisho pia kwako. Baada ya mgogoro wa CUF pia kule tuliona lundo la watu likihamia ndani ya chama cha ACT Wazalendo baada ya kujitoa kule kipindi hiko. Unaona, na leo akina Halima Mdee takriban 19, yani Halima Mdee pamoja na wenzie tayari wameshafukuzwa ndani ya chama cha Chadema. Unatamani siku moja wangekuwepo hapa na
kwanza tunakaribisha Watanzania wote ndani ya chama chetu, milango iko wazi.
mimi natamani hawa sasa. Wewe natamani kukusikia wewe, unatamani wangejiunga na ACT Wazalendo?
Ya, tunatamani na mimi binafsi natamani na nafikiri ukitazama sasa chama ambacho kina dira na mwelekeo mzuri ndani ya taifa hili ni zambarau na nyeupe. Huku tunaishi maisha ya amani sana, huku tunaishi maisha ya kuvumiliana sana. Haina maana kwamba tukwaruzani, lakini kama nilivyosema, makwaruzano yetu ni ya hoja.
Hata ukikuta tuna sehemu huyu anaamini hivi anaamini hivi, ila kuna wakati tunafika tunaamini katika kile tunachokiamini. Kwa hiyo natamani wawe sehemu ya wana wazalendo, kwa sababu nimesema natambua mchango wao kwa taifa, natambua uwezo wao. Ni wabunge ambao wamejimwamba fai kwa nchi, sio kwa taifa. Kwa hiyo tunawakaribisha, na kama wakiona zambarau na nyeupe ni nzuri, muda wote wakati wote wakaribie.
Kama unadhani kuna chochote ambacho sijakuuliza na unatamani kukizungumza.
Nizungumzie hali ya maisha ya vijana wa Dar es Salaam. Changamoto ya maisha ni ngumu sana. Hali ya maisha sasa ni maisha yapo juu sana, na hatuoni jitihada ama juhudi za dhati kwa serikali yetu katika kutatua haya matatizo. Unapokuwa mtawala, unapokuwa kiongozi, jukumu kubwa ni kutatua matatizo ya watu, ni kumfanya yule mwananchi wa kati apande hawe juu, wa chini apande hawe kati, na wa juu amaintain ama azidi zaidi. Hayo ni majukumu ya kiongozi na ni fahari ya kiongozi yoyote yule. Leo hii ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, mchele kilo ni 1500. Huu mchele wa kawaida kabisa ambao tulikuwa tunanunua shilingi, yaani mchele wa kawaida kwa maana sio ule super, ule ambao unakuta umemegeka megeka hivi na hivi, kilo shilingi 1500. Sukari ni shilingi 2600. Mafuta ya kula yameenda mpaka 9500 kwa 10,000 ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Kuna milo vijana tunakosa, kuna milo wananchi wa Dar wanaikosa. Baada ya milo mitatu tunakula milo miwili, tunakula mlo mmoja. Tuna changamoto ya kusumbuliwa na askari hawa wa jiji. Tumeona tarehe 9, ilikuwa tarehe 9 mwezi huu, vibanda vya feri wauza samaki wadogo wadogo vilibomolewa, na vilibomolewa yani si kwa kulinda utu wa mtu. Unaona namna ambavyo uvamizi ulifanyika pale, namna ambavyo vimebomolewa pale, ukaangalia eneo lile na eneo ambalo yuko rais wa nchi ni pua na mdomo. Lakini unajiuliza, wanayaona haya? Wanaguswa na haya? Basi je, wanayasikia? Ukitazama wamachinga, mitaji imekufa. Serikali imebomoa vibanda katika lengo la kusafisha jiji, lakini jiji walipolisafisha, walipowapeleka ni sehemu ambayo ni marketable kibiashara, wanafikiwa na watu. Miundombinu hiyo mliwaekea? Hakuna. Maana yake ni nini? Tunazalisha panyarodi ya hao unaowasikia, tunazalisha wazururaji wengi. Kama uli njia nzuri na njia bora kabisa kwa kiongozi ni kuhakikisha tatizo unavyolitatua, tatizo unalolitatua halizalishi tatizo jingine. Kama ukifeli katika hilo, bado hujatatua tatizo. Kwa hiyo mathalan umewatoa wamachinga, lakini je, una njia bora umewawekea? Kuna sehemu uliowekea ni sahihi? Unakuta ni hapana. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Tarehe 7 jeshi letu la polisi lilitangaza imekamata panyarodi 32, na jana tumesikia wamekamata panyarodi 23, kwa maana ya jumla ni 55 wao. Ukifuatilia hawa panyarodi hao wanaoitwa panyarodi, namna ya ukamataji unavyoenenda ndugu yangu. Kesho ukikutwa na ndala, yani upo katika mavazi ambayo si rafiki, mavazi ambayo ya ufukara, mavazi ambayo si nadhifu kutokana na kipato chako, upo katika mikono hatarishi ya kuitwa panyarodi. Na siku ambayo mkuu wa mkoa anatangaza kwamba vita na panyarodi, mimi nilimwambia rafiki yangu mmoja, hili ni dili kwa askari wetu, namna tunavyowajua na namna tunavyowatambua. Sasa ukienda kwenye mahabusu leo, hawa panyarodi ambao tumewaonyeshwa utawakuta katika idadi hiyo hiyo 55, na kama hawapo wako wapi? Mahakamani wamepelekwa? Sasa sisi kama Ngome tunafuatilia pia katika hili.
Kwa sababu kuna ile watu wanakamatwa lakini wanaachia pesa nje, wanaachiwa. Huyu unaambia huyu alikuwa sio, alikuwa sio. Kwa hiyo kwa nini umfezeshe mtu kwenye kamera na nini na kumpa jina ambao sio rafiki la Panyarodi, afu mwisho wa siku unasema alikuwa sio, huku unamwachia. Kwa hiyo moja ni hayo manyanyaso ambayo tunayapitia kwa kipindi hiki cha askari wetu, namna ambavyo wanaenenda katika zoezi la Panyarodi, wanatumia njia ambazo si salama, njia ambazo si rafiki. Lakini ugumu wa maisha, maisha ya Dar es Salaam yamekuwa ni magumu sana, vitu vimepanda sana, na serikali haionyeshi nia, haionyeshi utayari wa kutatua hayo. Kuna kijana mmoja alisema, mama, maisha magumu, wao wanakudanganya. Twitter anajiita mshauri wa serikali. Nikasikia waziri mmoja akajibu kwamba tusipomjibu huyu itakuwa shida, lazima tumjibu. Akawa anajibu yule waziri wa habari akasema kwamba wale ambao walikuwa na vyeti feki mama amewarudisha, hawamuelewi mama. Wale ambao mishahara mama kaongeza, mishahara imeongezwa, hawamuelewi mama. Vyombo vya habari vilivyofungiwa nyakati zile sasa hivi vipo huru, hawamuelewi mama. Yaani unamsikiliza waziri ambaye huyo katika kipindi awamu iliyopita alikuwa ni sehemu ya wizara. Huyo katika awamu iliyopita alipeleka mswada bungeni wa mswada ambao tulisema ni mswada kandamizi kwa vyombo vya habari, lakini ulipitishwa. Huyo ambaye katika serikali ya awamu iliyopita alizuia bunge lisionyeshwe live. Sasa unatafakari sana, unaona yani tuna mtu anajitekenya, anacheka mwenyewe, anajitekenya. Maisha yetu wanafanya ni kama pila vile, wanafanya wanavyotaka wao. Lakini tunawaambia watawala wa nchi hii, tunawaambia viongozi wa nchi hii, hawa panyarodi wa leo hawa ambao wanaingia mitaani na kuvamia wananchi kwa ajili ya mahitaji, kesho na kesho kutwa wakielewa political economy ya nchi, wakielewa wanasiasa ndio wamesababisha maisha yao yawe hivi, kesho na kesho kutwa hawatovamia wananchi, watavamia magari ya viongozi, watavamia ofisi za viongozi, watavamia watawala wa nchi hii. Na kama si hawa, basi watakuja panyarodi smart, vijana ambao wana graduate mavyuoni ambao hatuna ajira. Idadi itaongezeka. Mahitaji tunahitaji tukizi maisha yetu, tutakosa suluhu ya majibu yetu, tutajua na tutatambua chanzo na sababu haya ni mtawala, na hii amani ambayo inahubiriwa haitokuwepo tena nyakati hiyo. Kwa hiyo ni vema watatue tatizo kabla halijakomaa. Kuna vijana wako Moroko pale, wana ukipita wanakusafishia magari, wanaomba shilingi 200. Ukitazama wana miaka 6, watoto wadogo tu wale. Wanakuwa wale, kula yao ni ya shida, lala yao ni ya tabu. Wanakuwa. Kuna wakati watafika hawatokaa barabarani kusafisha, wataanza kuingia katika mfumo wa kutumia nguvu kupata kipato chao, na ndio panyarodi wa kesho. Lakini leo hii wanatazamwa tu, serikali ipo inawaangalia tu, ustawi wa jamii wapo wanawaangalia tu. Kwa hiyo tuna serikali ambayo inaibua mambo ama inatatua matatizo kwa emotion, kwa miamko ambao si nzuri kiutendaji. Kwa hiyo tunahitaji serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam itazame namna ya kufanya mazingira rafiki kwa vijana, lakini serikali kwa ujumla iangalie namna ya kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi wake. Katika hili la mafuta, sisi ACT Wazalendo tulitoa mapendekezo na tuliweka wazi serikali itoe tozo ya shilingi 500 tu katika ile 900. Kwa hiyo tuna wajibu na jukumu la kuwalinda wenzetu, na kama tukishindwa tuwasaidie basi wasizulike. Ile ndio jukumu letu mama.
Tulikuwa na mwenyekiti wa vijana kupitia mkoa wa Dar es Salaam, Ferris
Ferdinand Kamugisha.
Kamugisha, Ferris Kamugisha, tulikuwa naye kwenye exclusive interview ya hapa kubwa ya Icon TV. Nikushukuru sana, mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini nyuma ya kamera tupo na mshikaji wangu anaitwa Lax Lela. Kwa hiyo shukrani pia sana, yeye ndo ambaye anasababisha kung'aa kwa hii interview kubwa zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuangalia vitu vizuri, lakini exclusive kubwa nyingi zinakuja kupitia hapa hapa. Shukrani pia sana.
Yo, Naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.